Kushambuliwa kwa baadhi ya walimu katika eneo la Kapedo kumewaghadhabisha wadau hasa katika vyama vya walimu. KNUT kupitia katibu wao Wilson Sossion sasa ameitaka tume ya kuajiri walimu TSC kujali maslahi ya walioko huko na kuagiza walimu wasio wenyeji kuondoka.
Because of the ill-informed policy of delocalization, the native teachers who are well adapted and who understand the terrain, the culture, the way of life of the people of Tiaty have been posted out of Tiaty and Kapedo.
Aidha, KNUT na KUPPET vimetoa makataa ya siku 7 kwa serikali kuimarisha usalama, la sivyo iagize walimu eneo hilo kusitisha huduma zao.
There are no teachers currently as we speak, and we urge the teachers not to waste their time and risk their lives by going back. They should permanently, if they are not locals, they should permanently leave Kapedo and Tiaty.
Walimu wawili tayari wameuawa Kapedo na mwingine kujeruhiwa baada ya kufumwa mshale na wavamizi. Jiji na Magondu, K24 saa 1.